Naam, Bwana asifiwe sana mtu wa Mungu. Ninakukaribisha tena leo kwenye kipindi chetu maalum cha maombi ya Anza Mwaka na Bwana. Maombi haya ni kuombea mwaka wa 2024 uwe mwaka wa baraka kwako, na leo ni siku yetu ya 18. Leo ni siku yetu ya 18. Mungu akupe neema. Kama unatutazama kwa mara ya kwanza, nenda kwenye siku zilizopita, angalia siku ya kwanza mpaka siku ya leo ni nini ambacho tumejifunza. Tuko kwenye maombi ya mfungo wa siku 30 kwa ajili ya kuombea mwaka huu wa 2021. Kila siku ninakupa agenda yani nini tuombee kwa siku ya leo. Na leo tunaombea jambo la msingi sana na kuombea afya zetu. Leo tunaombea afya zetu. Kwa hiyo agenda yetu ya leo ni kukataa magonjwa, kukataa roho za magonjwa na kujiombea afya njema. Watu wengi sana wanasubiri kuumwa ndipo waanze kuomba juu ya afya zao. Ni kama unasubiri vita ianze ndio uanze kupambana na kufanya mazoezi ya kushindana na hiyo vita. Hatupaswi kuishi maisha hayo, watu wa Mungu. Tunapaswa kuwa na maisha ya kuita na kutafuta uso wa Mungu hata katika wakati na nyakati ambazo hatuna majaribu, hatuna changamoto yoyote, lakini tumuite Mungu. Kwa hiyo na usimtafute Mungu wakati unaumwa, usisubiri uumwe ndipo ujiombee kuwa na afya njema. Nataka leo hata kama sio mgonjwa, wako ambao ni wagonjwa mnanitazama, nadhani kuombee uwe na afya njema, lakini wewe ambaye sio mgonjwa kabisa, hebu mwaka huu wa 2024 mwambie Mungu, naomba uwe ni mwaka wa kuwa na afya njema. Ninakataa magonjwa yote ambayo yananifuatilia, roho zote za magonjwa hazina nafasi, udhaifu wowote wa aina yoyote katika mwili wangu hautakuwa na nafasi. Ninatangaza kuwa na afya njema kwenye mwaka huu wa 2024. Kataa kila aina ya magonjwa, kataa pressure, kataa kisukari. Mwambie Mungu kwamba ninaomba kisukari kiwe mbali na mimi, pressure iwe mbali na mimi, kisukari, magonjwa ya moyo, figo, kuparalyze, kustroke, kila aina ya uharibifu katika afya yako hauna nafasi kwenye mwaka huu wa 2024. Can you take time? Uchukue muda huu ujiombee wewe kuwa na afya njema, uombee watoto wako kuwa na afya njema, uombee mume wako, uombee mke wako kuwa na afya njema, ombea maisha, ombea afya njema, ombea ndugu zako wawe na afya njema. Adui anaweza akatumia mlango wa afya kuharibu maisha yako kabisa. Tunafahamu kwamba uzima ni kila kitu. Ninapenda, kuna msemo wa Waswahili wanapenda kusema kikubwa afya bwana, kikubwa uzima. Yani maana yake ni kwamba ni yuko tu na uzima, huo uzima ni muhimu sana. Ndugu yangu naye nitazama, ukiwa huna afya hakuna chochote utafanya. Malengo yako na mipango yote ya mwaka huu itaharibika na haitaweza kufanikiwa. Ukiwa ni mtu wa kuumwa, ukiwa ni mtu wa kulala kitandani, ukiwa ni mtu wa hospitali, ukiwa ni mtu wa madawa kila panapoitwa leo, ukiwa ni mtu ambaye huwezi kunyanyuka na kwenda kwenye shughuli zako za kila siku, mipango yako mingi itaharibika. Badala ya kuomba tu kwamba Mungu naomba unifanikishe na kuninua na kuinua biashara yangu na kufanikisha biashara yangu, nataka ukumbuke kwamba kama huna afya njema hiyo biashara utaifanya. Kama huna afya njema ndoto zako hazitaweza kutimia. Kwa hiyo badala yake sasa, hebu tutumie siku ya leo kumdai Mungu afya njema, kumwomba Mungu afya njema. Kitabu cha Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli, mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anasema, na mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Anamuombea mzee Gayo awe na afya njema. Hebu leo jiombee afya njema, ombea watoto wako afya njema, ombea mume wako awe na afya njema. 2024 magonjwa yote ya Misri yawe mbali na maisha yako. Miezi yote hii iwe ni miezi ya wewe kuwa na afya njema. Hautalazwa huu mwaka, hautalazwa kitandani huu mwaka, hautalazwa hospitali huu mwaka. Kama ukienda hospitali utaenda kuangalia wagonjwa wengine, lakini sio wewe utakayekuwa unaenda kule hospitali. Nini maana yake? Tuombe. Maandiko yanasema ombeni lolote nanyi mtapewa. Ombeni neno lolote kwa jina la Yesu na utatendewa. Sasa kuna shida gani kama tunamuomba Yesu atupe afya njema sisi na watoto wetu kwenye mwaka huu wa 2024? Kuna shida ipi hapo kama ukikaa kwenye hayo maombi pamoja nami siku ya leo? Hebu tuombe, mtu wa Mungu. Tusubiri mpaka tuumwe, mpaka tulazwe, mpaka tufanyeje ndio tuanze kumuomba Mungu atupe afya njema? Nami ninakuombea mahali popote ulipo, Mungu akupe afya njema wewe na nyumba yako na watoto wako na familia yako. Pokea afya njema kwenye mwaka huu wa 2024. Uwe ni mwaka wako wa kuwa na afya njema, na ninakutenga mbali Na kila aina ya magonjwa hayatakuwa na nafasi kwenye maisha yako na kwenye familia yako tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amen.